Upande wa kanisa kuweza kufanya juhudi la kuona kwamba jamii yetu ya Kenya kiroho na kijamii na kiuchumi kwamba inakuwa, ni kupeana nafasi kwa Wakenya kuwaalika katika kanisa ili kwamba wapate mafundisho yale yatakayowapa mtazamo wa maisha jumla kiroho na kijamii, kisha pia wakaweze kufundishwa na haswa kama kwa mfano huduma wetu tuko na Bible School ambayo pia inafundisha namna ya ndoa na namna ya kuishi na jamii. Kwa hivyo tuko na mafundisho hayo na tunataka tuweze kufundisha. Tuko na mipangilio kwa mfano ya conferences, tuko na warsha za wamama, tuko na warsha za vijana, tuko na warsha zile za viongozi wa makanisa, na tunajaribu kuona kwamba we also use the prayers, maombi yanaitishwa ili kuombea Wakenya wakaweze kufunguka na kumpa Mungu nafasi kwa ajili ya yeye kuwasaidia katika yale yote wanakabiliwa nayo. Kwa hivyo kiuchumi pia kanisa linajaribu sana kuanzisha miradi ndogo ndogo, na haswa wale ambao wanaumia sana ni wale ambao wako katika rural areas, wale ambao wako mashinani. Hakuna uchumi wa mashinani uko chini sana, si kama ule wa urban areas. Kwa hivyo tunapata kwamba kule mashinani pia tunajaribu kuanzisha miradi midogo midogo ya vijana, ya wamama, kushona, kuuza mboga, kukodisha shamba, kufuga kuku. Tunajaribu kuona kwamba tunafanya, ingawaje hatuna uwezo mkubwa sana kama kanisa, lakini katika viwango mbalimbali tunajaribu kufanya na kuanzisha miradi zingine hata kama ni kubwa pia.